Karibu sana katika MshikemshikeViwanjani, nami Philip Cyprian kwa siku hii ya leo ya 8/8, tukiwa tunaanza hivyo taarifa za MshikemshikeViwanjani. Mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba Bernard Morrison amewataka mashabiki wa Yanga wasichukie kwa yeye kuondoka katika klabu hii hapo, kwani hiyo ni sehemu ya maisha kwake na ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu. Morrison pia amewataka mashabiki wa Simba kumpokea na kumpenda, kwani sasa Simba kwake ni nyumbani na yupo tayari kuwafurahisha wekundu hao wa Msimbazi. Tupate taarifa kamili.
Mapema hii leo saa 8 mchana picha zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Bernard Morrison akisaini mkataba akiwa na jezi ya Simba. Picha hizo zilianza kwenye ukurasa rasmi wa Simba wa Instagram ujulikanao kama Simba SC Tanzania, huku kukiwa na maelezo mafupi yaliyosomeka kuwa Morrison is red, yani Morrison ni mwekundu. Baada ya picha hizo kusambaa, Azam TV ikazungumza na Morrison juu ya usajili huo.
Yeah, Yanga is a big club. Simba is also a big club. So moving from Yanga to Simba, not really a big deal.
Yanga ni klabu kubwa na halikadhalika Simba. Hivyo kutoka klabu ya Yanga kwenda klabu ya Simba si kitu cha ajabu sana.
Though the supporters are disappointed, the management are disappointed, but it's part of football.
Ijapokuwa mashabiki wa Yanga naona hawapendezwi.
It happens. So I don't think they have to see me as a bad person in moving from Yanga to Simba, because it's part of football.
Lakini hii ni sehemu ya mchezo wa soka na hutokea. Hivyo naomba mashabiki wasinichukulie mimi ni mtu mbaya kwa namna nilivyotoka Yanga kwenda Simba, na ni sehemu ya mchezo. Hivyo mashabiki wanatakiwa waelewe hivyo na badala yake wanikaribishe katika soka la Tanzania.
So they just have to understand and welcome me as
Huu ni mchezo wa soka na ni kwamba nimekuja hapa nchini kufanya kazi.
part of the Tanzanian football. So the fact that I came here to work, wherever you find yourself, you just have to prepare yourself and work wholeheartedly.
Chochote utakachokikuta katika timu unatakiwa kujiandaa na kukifanyia kazi kwa moyo wote na changamoto utakayokutana nayo.
So I know that there is a big challenge ahead of me playing for Simba in the league, in the Champions League and everything.
Najua kujiunga na Simba ni changamoto kubwa sana kwangu, na hasa katika ushiriki katika ligi na michuano ya kimataifa, na hivyo kujiandaa kiakili na utimamu wa akili ni muhimu ili kuwa fiti na kukabiliana na changamoto itakayokuja mbele.
You just have to prepare your mind to be extra, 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 extra strong in any way so that you can be up for the challenge ahead of you.
Kwa mashabiki wa Simba, ninachotaka kutoka kwao ni kunikaribisha nyumbani, kwa kuwa sasa niko nyumbani.
Yeah, I just want them to welcome me home because I'm home now.
Hivyo mashabiki na wanasimba naomba wanifanyie kuwa ni mtu wao na wafurahi kwa kuwa nimekuja kufanya kazi na kuwafanya mashabiki wawe na furaha na wao wanipende.
So they must make me feel happy because I'm coming to work hard and make them enjoy me, make them like me, make them love me.
Hivyo niko tayari kuwafanyia kazi.
I know they love their players, so they must take me as one of their own so that I will be happy and work for them.
Asante.
Thank you.
Baada ya picha hizo kutikisa nchi, klabu ya Yanga ikatoa tamko la kuwataka mashabiki kuwa watulivu, kwani watachukua hatua kwa pande zote mbili, yani Simba na Morrison. Katika tamko hilo, Yanga imesisitiza kuwa bado ina mkataba na Morrison hadi mwaka 2022 na kwamba kesi baina yao na Morrison bado iko TFF na Jumatatu itaendelea kusikilizwa. Kwenye mechi ya timu Kiba na timu Samatta, mashabiki wa Yanga walionekana kutoa ishara mbalimbali wakitoa ujumbe kuwa Morrison aende tu na kwamba wameondoa takataka katika timu yao. Katika kile kinachoonekana kama sakata hilo bado bichi, kaimu katibu mkuu wa Yanga Simon Patrick kupitia mtandao wake wa kijamii ameandika kwa kujiamini akisema, wananchi msikubali kuyumbishwa na hili sakata, na ndilo litakaloleta mageuzi ya mpira wa Tanzania kuanzia kwenye mifumo ya haki mpaka kwenye taasisi za mpira. Patrick ameongeza kuwa mahakama ya usuluhishi ya kimichezo CAS husimama upande wa haki, huku akimalizia kwa kusema wana Yanga wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote, kwani zama za ujanja janja zimeisha.
Na basi ndivyo hivyo, hizo taarifa ya Morrison mapema leo zikiwa zimeshika hatamu punde tu mara baada ya Morrison kutangazwa kuwa ni mchezaji wa Simba katika ukurasa huo wa Instagram. Mashabiki wa timu hizo mbili wamekuwa na maoni tofauti. Mashabiki wa Yanga wanasema hawajaumia kuondoka kwa Morrison.
Na mimi kama mshabiki wa Simba kindakindaki nataka nimekuja leo, nimekuja kumwombea radhi Morrison. Morrison kama Morrison alitufunga tarehe kama ya leo. Na Morrison kama Morrison ni mchezaji. Morrison ni professional players na tumemkubali, sio wenyewe tumekubali na ndio maana tumefungwa. Hilo tu bwana.
Nasemaje? Mimi kama kigelegele, mimi niliamua kushangilia klabu, baadaye mapenzi nikamishia kwa wachezaji, na hakuna sababu ya kumchukia mchezaji. Mchezaji ni kama mfanyakazi tu, anakuja anafanya kazi, leo ni naye, kesho hayupo. Mimi ninachoangalia ni klabu yangu inataka, mimi ninachotaka ni furaha. Kwa huyu katoka aje mwingine. Na nashangaa watu wanaosema kwamba Morrison tayari ameshaondoka. Morrison tayari kuna kesi ambayo bado haijatolewa majibu yake. Kwani leo ni Jumatatu?
Kwa kama Morrison, kama kuna watu walikuwa zaidi ya yeye, sio Morrison yeye. Yeye Kama ametaka kwenda Simba sehemu yoyote haende, ila tunamwambia kwamba sisi ndio mashabiki na sisi ndio wapenzi, sisi wanachama. Yeye atakapofanya afanye tu, lakini mwambie kitu kimoja, mimi namtaka hata kesho, kesho kutwa awepo hata upande wa Simba, nitamtoboa ile goli aliyofunga yeye, nitahamia kwa striker mwingine. Lazima tutapeleka kilio Msimbazi.
Mbona unafokea?
Asifokei kwa sababu nimeona mchezaji kama mzuri sana, ni mchezaji wa kawaida tu yule.
Mimi kama ni mshabiki wa Simba nasema vipi? Mpaka viongozi wa Simba wamediriki kumsajili Morrison, mimi naamini kabisa kwamba swala zima la utata litakuwa alipo na Morrison atakuwa ni mchezaji halali wa Simba. Na Morrison mimi naamini ni mchezaji mzuri sana, na mpaka viongozi wamediriki kumleta Simba, naamini swala zima la migogoro washaliangalia na katika upande wetu lipo sawa, na Morrison ni mchezaji wetu halali kuanzia leo, kwa sababu Simba huaga viongozi wetu ni makini, hatuwezi kufanya jambo la kubahatisha bahatisha.
Mashabiki hao wa Yanga wakiongea kwa hisia na kufoka kuhusiana na Morrison kwenda Simba. Haya basi, hayo ndio yaliyojiri. Tuzo kubwa hapa nchini za Vodacom zilifanyika hapo jana, huku wachezaji wengi wa ligi kuu wakichukua tuzo zao, lakini mchezaji bora anayetokea katika klabu ya Simba Clatous Chama, mara baada ya kunyakua tuzo yake ya mchezaji bora, alitoa shukrani kwa wafanikishaji na wakuzaji mpira wa miguu, kwani yeye ndio kazi yake. Hivyo alichukua muda kupongeza kazi za msemaji wake Haji Manara na pia mtangazaji wa Azam TV Baraka Mpenja, ambaye naye leo hii ametambua mchango wake na kupokea salamu hizo kutoka kwa Chama, mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Zambia.
Kwanza ni tukio kubwa kwa sababu linahusisha tuzo za msimu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL. Kwa hiyo jina lako kutokea kwenye tukio kama lile ambalo linahusisha watu wengi, watu wengi wanatazama nje ya pale ukumbini, alafu natajwa na mchezaji bora wa msimu MVP Chama, moja kati ya wachezaji wakubwa sana, anaonesha kiasi gani anathamini kile unachokifanya, anathamini mdomo wako na maneno yako ambayo yeye anaamini yanapromote mpira wa Tanzania. Kwangu imenipa nguvu na naamini imeniongezea kitu kikubwa sana. Kumbe nje huko hata wachezaji ambao wanacheza mpira huu Chama anawakilisha, pengine hata wengine wana mtazamo kama huo, hajapata nafasi ya kuzungumza. So namshukuru sana Chama, nawashukuru sana mashabiki wa soka, nawashukuru sana viongozi wangu wa Azam TV ambao siku zote wameendelea kunipa nafasi. Naamini msimu ujao Mwenyezi Mungu akinipa nguvu nitakuwa na jambo lingine zuri sana kwa mashabiki wa soka ili kufanya mpira huu uendelee kutangazika zaidi kupitia mdomo wangu na mdomo wa watangazaji wengine kama kina Ibwe, Kabombe, Kidedea, akina Ngoda ambao wote naamini wanafanya kazi nzuri na mimi na appreciate sana uwezo wao, hata wale ambao wako nje ya Azam TV ambao pia wanatangaza mpira huu.
Huyo basi ni Baraka Mpenja. Na wakati hayo akitokea kwa Baraka Mpenja katika tuzo za jana za VPL, mgeni rasmi alikuwa ni waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo, ambaye naye alitoa maoni yake kuhusiana na kutambua kazi za wachambuzi wa soka. Na mchambuzi maarufu hapa nchini ni Ali Mayai, ambaye naye yeye anaizungumzia hoja hiyo.
Ni kweli alichozungumza Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Waziri TAMISEMI alizungumzia zawadi pia za wachambuzi, kwa sababu unajua siku zote panapokuwa na appreciation, unajua zile zawadi huwa ni kuonesha appreciation. Ingawa ndio appreciation ipo, lakini kuwepo kwa zawadi huwa kunaonesha kwamba kuna appreciation kwa wachambuzi. Wako tu wachambuzi wengi na wote tuna mchango mkubwa. Unajua kwenye uchambuzi ndio huwa kunasaidia kuboresha. Yaani kitu chochote kama haifanyiki analysis huwa hakiboreki. Sasa uchambuzi mchango wake unasaidia sana kwenye kuboresha. Wakishamaliza kutangaza kina Baraka Mpenja wakimaliza, huwa sisi tunapokuwa tunachambua ndio huwa tunaonyesha mapungufu, na hayo mapungufu ndio huwa yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kitaonesha mchango wa uchambuzi katika mpira, lakini pia kitaongeza ushindani na kitaonyesha thamani ya ile kazi ambayo huwa tunaifanya. Kwa hiyo kwa kweli ni kitu ambacho kitaonesha thamani na kitaongeza ufanisi katika mpira.
Okay, huyo ni Ali Mayai. Uongozi wa klabu ya Tanzania Prisons umeweka bayana kuwa hautarajii kufanya mabadiliko yoyote makubwa kwenye kikosi chake, bali itafanya usajili wa wachezaji wachache tu ili kukiimarisha kikosi chake na kufanya vizuri zaidi katika msimu ujao. Wachezaji wa kikosi hicho wanatarajia kurejea kambini Agosti 12 mwaka huu ili kufanya mazoezi ya pamoja, wakati uongozi ukiendelea na harakati za usajili kutokana na mapendekezo yaliyotolewa na mwalimu wa kikosi hicho Adolf Richard. Mlezi wa timu hiyo Enoch Mwanguku ambaye amesema ni mapema mno kuelezea ni mchezaji yupi wanayemtaka ili kuimarisha kikosi hicho, lakini dhamira yao kubwa ni kuimarisha kikosi hiko pale pale.
Usajili kwa timu yetu Tanzania Prisons unaendelea, lakini utakamilika pale ambapo kamati ya michezo ya Jeshi la Magereza itakuwa imekaa na kubainisha kwamba nani na nani tuendelee kuwa nao, nani na nani waondoke. Lakini kiujumla tuna imani wachezaji karibu 85% waliokuwepo awali basi wataendelea kuwepo. Wachache watakuwa labda kuondoka au kuhama kwa makubaliano yaliyo sahihi, basi wataondoka, lakini asilimia kubwa wanabaki. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wachezaji wale wale. Nyongeza tunaweza tukapata wachezaji labda watatu wanne katika kuziba nafasi zile ambazo tulikuwa tunaona zina mapungufu au zinahitaji nyongeza ya ziada kidogo.
Okay, hayo ni ya Tanzania Prisons. Lakini katika klabu ya JKT Tanzania wao wamesema wamepokea mapendekezo ya usajili kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Abdalla Mohamed Bares, akiwataka kuboresha eneo la ulinzi na safu ya ushambuliaji. Abdul Nyumba, katibu mkuu wa JKT Tanzania, anazungumza zaidi.
Mapendekezo yake amependekeza nafasi kadhaa, lakini hana mabadiliko makubwa sana kwa sababu kikosi kilishaonesha momentum ya kutosha. So mwalimu alichoshauri mle kwamba afanye mabadiliko nafasi chache, striking aongeze nafasi kidogo, na upande wa defense maeneo mengine kwa mtazamo wa mwalimu anaona yako sawa sawa. Kwa hiyo sisi kama uongozi, baada ya siku chache tutaanza masuala ya usajili. Kila kitu kimekaa sawa sawa. Wale wachezaji ambao amewapendekeza tumeshaongea nao na kilichobaki ni kusainishana nao mkataba tu, lakini siwezi kuwaweka wazi, wazi sasa hivi.
Na basi ni mshike mshike viwanjani, tutarejea hivi punde. Tumerejea tena katika mshike mshike viwanjani, twende Mwanza. Baada ya kuteremka daraja, klabu ya Alliance imeanza harakati za kujirejesha ligi kuu, ikijikita zaidi kuimarisha kituo cha kuendeleza vipaji pamoja na kufanya maboresho ya benchi la ufundi. Akizungumza na Azam Sports jijini Mwanza, mwenyekiti wa klabu hiyo Nyaitati Stefano amesema mkakati uliopo ni kuirejesha timu hiyo ligi kuu na kuimarisha kituo cha vijana, ambapo Agosti 15 anatarajiwa kufanya kliniki ya wachezaji kwa mikoa ya kanda ya Ziwa kuanzia katika eneo hilo. Tupate taarifa zaidi kwake Innocent Alois.
Vita imepigana lakini bahati haikuwa yao.
Bahati mbaya sana kwamba tumeshuka ligi kuu, na ni kweli kwamba tumeshuka ligi kuu, hilo lazima tukubali, na ni sababu ya kubadilisha makocha, hilo tumekubali. Na
Kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Nyaitati Stefano ni mwenyekiti wa klabu ya Alliance, anasema wamejipanga kusimama upya, japo safari hii ni kwenye ligi daraja la kwanza.
mkakati wetu mkubwa wa kwanza ni kuhakikisha kwamba kwetu kila mechi inakuja mbele yetu ni finali. Hilo ni kazi kubwa ambayo tunatakiwa tuifanye. Hatuwezi kusubiri dakika za mwisho kupambana kuhakikisha kwamba tunapanda ligi kuu. Hapana. Kwa moja maboresho ni pamoja na kusajili wachezaji ambao watakwenda kupambana katika ligi daraja la kwanza, na lakini hali kadhalika kwenye swala zima la secretariat pamoja na technical bench ni lazima pia tuhakikishe kwamba tunaongeza nguvu pamoja na maboresho makubwa.
Lakini ili kufanya vyema daraja la kwanza lazima kupata timu bora, na matarajio ni kwenye kliniki ya kusaka vipaji inayotarajiwa kuanza tarehe 15 mwezi huu.
Tunapenda vijana wote ambao wanajua kwamba wana uwezo wa kuonesha vipaji vyao kwa maana ya kuja kunolewa vizuri kwenye academy kubwa Tanzania na Afrika Mashariki ambayo ni Alliance Sports Academy, wajitokeze kuanzia tarehe 15 katika viwanja vya Alliance Sports Academy Mahina, waje. Lakini masuala ya gharama itakuwa ni chini yao wenyewe, watajigharamikia.
Nyaitati anasema walio nje ya Mwanza fursa itawafuata.
Tutafanya ziara katika baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa kwa maana ya kuzunguka na kucheza kufanya michezo ya kirafiki ili wale vijana ambao wana uwezo wajitokeze tuweze kuwaona na kufanya tathmini wale ambao wanaweza tukaingiza kwenye akademi yetu.
Timu ya soka ya Alliance yenye maskani yake jijini Mwanza imecheza ligi kuu kwa misimu miwili pekee. Msimu wa kwanza ulikuwa ni mwaka 2018-19 na msimu wa pili ni 2019-2020. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Wakati Alliance wakijikukutua hivyo, upande wa pili wachezaji wa zamani wa timu ya Lipuli FC ya mkoani Iringa wamesema uongozi wa timu hiyo unapaswa kufanya uchaguzi ili kurejesha matumaini kwa wafadhili waliokuwa wakiisaidia Na kuweza kufanya usajili mzuri wakati wakiwa ligi daraja la kwanza ili kurudi katika ligi kuu msimu ujao.
Kushuka kwa timu ya Lipuli FC kumewaibua wachezaji wa zamani wa timu hiyo na kushauri uongozi wa timu hiyo unapaswa kuondoka ili taratibu za usajili zianze kutokana na kalenda inavyoelekeza. Wachezaji hao wameenda mbali zaidi na kusema kuwa uongozi unapaswa kuwa na watu wanaokubalika.
Nafikiri Lipuli wanatakiwa kufanya uchaguzi. Lakini wachague watu wanaokubalika, moja. Lakini la pili, wachaguliwe watu wanaokubalika kwa maana ya kwamba warejeshe imani kwa wafadhili. Hilo litasaidia sana. Lakini kitu muhimu zaidi, viongozi watakaochaguliwa, kwa sababu kuna muda mchache sana wa kupata wachezaji. Wafanye usajili wa maana. Wafanye usajili wa maana. Huwezi kusajili wachezaji kutoka mitaani, ni tatizo.
Mchezaji mzuri huwezi kumpata aje kucheza daraja la kwanza. Wachezaji wengi wazuri wanakimbilia kucheza ligi kuu. Maana yake tayari tunarudi kupata wachezaji wale amateur wa kiwango cha chini kuja kwa promote waweze kuipandisha timu. Kwa hiyo pale kunakuwa na changamoto kubwa sana. Otherwise tuwe na kipato kizuri ambacho kinaweza kikafanya usajili mzuri ili tuweze kuirudisha timu ligi kuu. Lakini mwisho wa siku mimi naweza nikasema tumefeli wana Iringa wote, hakuna wa kumlaumu, japo kuna watu tuliwapa zamana, lakini timu ni ya kwetu wote.
Mara nyingi sana ukifuatilia hivi vitu ambavyo tunasema vya watu, yani Lipuli ya watu wa Iringa, hakuna sababu ambapo vitu vya watu vimefanikiwa, ila kitu cha mtu mara nyingi kimefanikiwa kwa sababu kina msemaji mmoja. Sisi tulikuwa tunashauri Lipuli atafute mdau mmoja akabidhiwe Lipuli. Yeye ndio ana manage Lipuli, au anajua management nzima ya Lipuli. Kama kutafuta wa support nyingine, yeye auze hisa. Lakini Lipuli iwe ya mtu fulani, ya watu wa Iringa, lakini iwe ya mtu fulani. Tuchukulie kama timu ya EF ilivyo sasa hivi. Vile ndivyo inatakiwa timu ziendeshwe.
Mpaka timu ya Lipuli FC inashuka daraja, uongozi ulikuwa ukishikiliwa na makamu mwenyekiti kwa kipindi cha muda mrefu, na sasa imeanza mikakati ya kuipandisha timu hiyo katika ligi kuu. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Katika masumbwi kuelekea pambano la masumbwi kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Tshibangu Kayembe Beberiko kutoka Kongo, mashabiki wa mchezo huo hapa nchini wamesema siku za pambano hilo kama vile haziendi, zinachelewa, kwani wana shauku ya kumwona kijana wao kutoka Tanga akipeperusha vema bendera ya taifa. Mwenzetu Crispin Marangu Hauli ametembelea kijiwe cha Mabibo na kuzungumza na wadau mbalimbali kuelekea pambano hilo siku ya tarehe 14 ya mwezi huu.
Katika kuelekea mpambano wa kimataifa wa ngumi za kulipwa baina ya bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo ambaye atapambana na bondia kutoka Kongo, bondia asiyepigika Tshibangu Kayembe. Tumepita katika vijiwe mbalimbali kuzungumza na mashabiki kujua wao kuelekea mpambano huo wanasemaje.
Mwakinyo nina uhakika kwa 90% kwamba bwana anaenda kumpiga knockout huyu mshikaji. Kwa nini napata ujasiri wa kuongea hivi? Mwakinyo nimefuatilia mapambano yake, wewe ni shahidi kabisa pambano la mwisho la Mwakinyo, kitu alichoenda kukifanya huko nje. Mpaka leo hii Watanzania tunapoongelea, ukiongelea swala zima la ngumi bila kumwongelea Mwakinyo, wewe sio mwanangumi.
Yaani kwambia kesho utanunua gari tena vitafunio asubuhi hauna, si nitakuwa nakudanganya. Yaani toka siku ambayo nilianza kusikia ile pambano nikasema kabisa 100% bwana Mwakinyo raundi ya tatu afiki.
Pambano la tarehe 14 naweza nikalizungumzia kwa namna mbili tofauti. Namna ya kwanza itakuwa pambano zuri kwa sababu ni pambano la ubingwa. Namna ya pili tutakuwa tunaitangaza nchi yetu. Sasa namna ya tatu naweza nikamwambia Mwakinyo atubebe wa Tanzania, aitangaze nchi. Umeelewa? Na atashinda. Raundi ya 5 tu Mwakinyo anashinda.
Tunajua kabisa kwamba Kongo anakuwa na nguvu ya kwanza, ya pili, raundi ya kwanza, raundi ya pili, ya tatu, ya nne ndio amekuwa amechoka choka. Mwakinyo atafanya yake pale. Kwa hiyo ina imani kabisa Mwakinyo atatuamsha Tanzania kwa ujumla, atafanya vizuri.
Kwa hiyo katika ngumi Tanga ndio ilikozaliwa. Sisi hiyo hatuna wasiwasi nayo. Na imani hata Mwakinyo hizo raundi ya 5 anazosemea ni kwamba naona ni muda mrefu, atachukua muda kidogo, lakini hapa kwenye raundi ya 4 ya 3 nafikiri shughuli itakuwa imemalizika.
Pambano hilo kwa Mwakinyo ni jepesi sana kwa sababu Wazaire sio wapiga ngumi. Mwakinyo amemletea ndizi. Mwakinyo atampiga raundi za mwanzo tu hizo. Nilikuwa napenda kumzungumzia bondia wetu wa hapa maeneo ya Kigogo Ruanga hapa anaitwa Baina Mazola, ataupigana na Haidari Mchanjo. Hilo pambano ni gumu kwake sana Haidari Mchanjo. Yaani Haidari Mchanjo ameakanyaga.
Hizo ni tambo za mashabiki wakizungumza ya kwao, na mimi kutoka katika maeneo haya ya Kigogo Ruanga ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli wa Azam Sports.
Wakati ngumi hizo zikiwa zimepangwa kuchezwa yani Ijumaa ijayo tu, siku chache zijazo, ni kwamba mkoa wa Manyara umepata heshima ya kuwa mwenyeji katika mashindano ya ngumi ya taifa yanayotarajiwa kufanyika kuanzia Septemba 6 hadi 12, ambapo timu kutoka mikoa mbalimbali nchini zitapata fursa ya kushiriki katika mashindano hayo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Manyara Joseph Mkirikiti ameeleza kuhusu maandalizi ya mashindano hayo.
Mkoa wa Manyara umepewa heshima kubwa kitaifa kuwa mwenyeji wa mashindano ya kumtafuta bingwa wa ngumi kitaifa. Mashindano ambayo yatashirikisha vilabu vyote vya ngumi nchini yatafanyika mwezi wa 9 kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 12 mwaka huu 2020. Kwa heshima hiyo ya pekee, mkoa wa Manyara umeridhia. Kwa heshima hii tuliopewa sisi, mimi kama mkuu wa mkoa wa Manyara pamoja na timu yangu, katibu tawala na uongozi wote, tumeridhia kupokea heshima hii. Moja ya sababu kubwa ya mkoa wetu wa Manyara kupewa heshima hiyo ni uwepo wa mazingira bora sana, ambapo tunao ulingo wa kisasa wa ngumi ambao haupo mahali pengine popote hapa nchini, ambao mapambano haya yatafanyika. Ndiyo kigezo cha kwanza cha sisi kupewa heshima hii.
Bonanza la Azam Coca-Cola ambalo hufanyika kila mwaka linataraji kufanyika tena hapo kesho kwenye uwanja wa Azam Complex kwa kuzishirikisha timu 6 za kiwanda cha vinywaji baridi cha CCD Mwandege Plant, kama anavyoelezea mratibu wa bonanza hilo.
Ni bonanza ambalo linahusu CSD plant Mwandege, wafanyakazi wote wa Mwandege. Haturuhusu wafanyakazi ambao hawafanyi kazi Mwandege. Ni bonanza ambalo linafanyika mara moja kwa mwaka na huwa tunalifanya aidha tarehe 8 au tarehe 9 ya kila mwezi wa 8 ya kila mwaka. Ni bonanza ambalo linawapa wafanyakazi fursa ya kuonyesha vipaji vyao, fursa ya kukutana na familia zao, familia zikachangamana pale. Pia ni fursa ya kuenjoy baada ya muda mrefu sana wa kufanya kazi, kuanzia Januari mpaka mwezi wa 8 sio muda mfupi. Kwa hiyo ni siku special kabisa kwa wafanyakazi kuburudika. Bonanza hili litakuwa na timu 6 ambazo zitakuwa zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi moja litakuwa na CSD1, CSD2 na watu wa matunda. Pale tuna watu wanaochakata matunda, na kundi lingine litakuwa na watu wa Husky Dispatch ambao ndo walikuwa mabingwa mwaka jana.